صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bima'rifati alilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wanshur alaina khazaina rahmatika ya arhamar rahimin wa 'allimna asrara hikmatika ya rabbal alamin. Ikhwani fillah, tukiwa katika mwendelezo wa kitabu chetu Al-Akhlaqu Lilbanat. Special darsa hii imekuja maalumu kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi vipindi vyetu vitaendelea kidogodogo hadi kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili tuweze kumpa haki yake mwanamke na kumpa haki yake mwanamume. Pia itakuja Al-Akhlaqu Lilbanin. Leo insha Allah, au kipindi chetu hichi tutaendelea na mlango wetu wa pili ambao unazungumza Albintul Adiba. Albintul Adiba maana yake ni mwanamke mwenye staha, mwanamke mwenye adabu. Tutampata vipi mwanamke mwenye adabu katika mujtama ili aweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoridhia na kuamrisha? Tutampata katika mlango wetu wa pili wa kitabu Al-Akhlaqu Lilbanat. Anwani ya mlango wetu unatuambia Albintul Adiba, mwanamke mwenye adabu. Albintul Adibatu tahtarimu walidaiha wa muallimiha wa muallimatiha. Kwanza, mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye adabu, binti huyu anakuwa, hatua ya kwanza, anawaheshimu wazazi wake wawili, alafu anawaheshimu na walimu wake, wa ikhwanaha alkibar, na kuwaheshimu ndugu zake wakubwa, wa akhawatiha alkabirat, na dada zake wakubwa anawaheshimu, wa kullu man hiya akbaru minha, na kila yule ambaye ni mkubwa kwa mwanamke huyo yeye anakuwa anamwekea heshima. Wa vile vile akatwambia watahtarimu ikhwanaha as-sighar, na kuwaheshimu ndugu zake wadogo. Kwa hadi ndugu zake wadogo anakuwa anawaheshimu mwanamke huyu. Akatwambia wa akhawatiha as-saghirat, na ndugu zake wa kike wadogo anakuwa anawaheshimu. Wa kullu man hiya asgharu minha, na heshima yake haitobakia kwa wazazi, haitobakia kwa makaka, haitobakia kwa wakubwa tu, bali inaenda heshima hiyo mpaka kwa ndugu zake wadogo pia. Miskini mwanamke huyu amewawekea heshima. Akatwambia watasduqu fi kalamiha, na anakuwa ni mkweli katika maneno yake. Kwa maneno yake akizungumza, mwanamke mwenye heshima anakuwa anazungumza ukweli, hapendi kuzungumza maneno machafu wala uongo. Vile vile watatawadhu li ghairiha, na anakuwa ni mwenye tawadhu, mwenye heshima na unyenyekevu kwa wengine. Manake watu wengine, rafiki zake, majirani wake, dada zake, na wote hawa anakuwa anawekea tawadhu. Ukisema neno tawadhu, manake si kwamba ananyenyekea, bali anakuwa anashuka, anakuwa maji ya chini, manake hawezi kuwatolea ukali wala kuwakemea. Vile vile wala tujibu binafsiha, wala hajioni. Manake kujiona, tunasema kwamba kujiona kwamba yeye ni bora kuliko mwingine, hana kitu hichi. Mwanamke mwenye heshima, mashallah. Vile vile akatwambia tasbiru ala al-adha, mwanamke huyu tabia yake anasubiri maudhi, anakuwa na subra katika makero, maudhi, mashallah, hawi na pani kila wakati, manake anakuwa ni mwenye subra. Vile vile wala tuhibbu al-ghadaba washakwa, hapendi hasira, hapendi kila wakati kuleta mashtaka hapa na pale, kanifanya hivi yule, kanitukana, kanidhalilisha, kanifanya hivi. Manake mashtaka hasa mwanamke huyu anakuwa hana, anakuwa ni mwenye subra katika mujtamaa wake. Vile vile akatwambia wala tuqati'u albanat, wala hawakati wanawake wenzake akawa marafiki ni wanaume, la, anakuwa marafiki zake ni wanawake wenzake vile vile. Wala tukhasimuhunna, hazozani nao wanawake wenzake, anakuwa ni mtulivu katika wanawake wenzake. Watastahi an ta'mala qabihan, pia albintul adiba anakuwa na staha, anaheshimu, anastahi kufanya mabaya, manake maovu hafanyi mwanamke huyu. Walau kanat wahadaha, hata kwamba atakuwa peke yake, kwa sababu watu wengine hisani hawana. Tukisema kwamba watu wengine wamekosa hisani, unamkutia mtu akiwa na watu Basi anafanya ibada kwa unyenyekevu, anafanya ibada kwa wingi, lakini akiwa peke yake hana kitu hichi, anamuasi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu kakosa hisani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril, basi katika masala aliyoulizwa baada ya kuulizwa mal islamu, akaulizwa madinu man, basi swala la mwisho lilikuja mal hisan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu hisani kwamba anta'budu rabbaka ka'annaka tara, ni kumwabudu Mola wako kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama humuni yeye Mwenyezi Mungu anakuona. Kuona kutia sasa mwanamke ambaye bintu Adiba anakuwa peke yake, manake hafanyi maovu hata kwamba awe peke yake. Anatuambia kwa nini? Liannaha takhafu rabbaha, anamuogopa Mola wake binti. Annaha takhafu rabbaha, anamuogopa Mola wake. Watasma'u nasaiha walidaiha, na anasikiliza nasaha za wazazi wake, wa muallimatiha, na walimu wake, wala watulazimu aladaba fi kulli hali, anajilazimisha kuwa na heshima nzuri katika hali zote. Anatuambia vile vile kwa kufungia, hinama taakulu, anakuwa na heshima anapokula, au tamshi, au anapoenda, au tatakallamu, au tanamu, anapozungumza, anapolala, basi anakuwa na heshima. Sio kama wanawake wengine, akienda njiani kanga maisha au nguo zake maisha inakuwa hazikai mwilini. Nikisema hazikai mwilini, anaifunga hapa na hapa, mara kaivuta juu, mara kaivuta chini, mara kajikamata. Hizi si tabia njema kwa mwanamke mtukufu kama huyu. Mwanamke mtukufu ambaye anasubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani afute madhambi yake yote, anakuwa tabia yake ni hiyo. Anajipeleleza wakati wa kwenda, anajipeleleza wakati wa kuzungumza, wakati wa kutazama. Hizi ndio tabia za mwanamke mtukufu, na inshallah taendelea kumuona katika silsila vipindi vyetu. Inshallah wewe fuatilia vipindi vyetu ili uweze kujitakasa na kujiweka vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mpaka hapa tunasema wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.